Kuna baadhi ya watu wengine sasa hivi neti wanafanya makabati, bwana Fundikira. Na hizi neti za pembe nne hizi, watoto wakirudi shule uniform wanatupia juu ya neti.
Inawezekana ikiwa kabati. Naam.
Sijui unalo hilo.
Hilo mimi nalielewa kwa sababu si watoto tu, hata watu wazima.
Masanduku.
Akitoka na t-shirt yake ya ndani ile anakuja naweka hasa neti ile ya pembe nne.
Anaitupia tu kacha kwenye neti pale.
Inatelemka ile ndani. Sasa ile si matumizi yake.
Ah.
Si matumizi yake.
Unakuta neti imetitie iko hivi. Yaani mpaka unaingia wewe kitandani mle kulala unakuta inaigusa namna hii.
Unaigusa kabisa. Hilo ni kweli.
Jamani, alafu ndio ikute neti yenyewe chafu ina zaidi ya miezi 4 5 haijafuliwa.
Neti huwezi ukaitumia ndani ya mwezi mzima bila kuifua, kwa sababu majumba yetu tuliokuwa nayo vumbi kila wakati.
Neti hiyo. Muda wote.
Gari zinapita, watu wanapita.
Pikipiki, nyumba zenyewe wakati mwingine labda hatujaweka ceiling board juu.
Sisi huku tuna asili ya bahari. Jua hata ceiling board ukiweka vumbi, weka ceiling board, lakini ndani hapa tukifagia studio vumbi linakuwepo.
Vumbi.
Unajiuliza, na studio kwetu hapa pana vioo vimefunga, lakini vumbi linapita.
Lakini vumbi linaingia. Sasa unatumia neti miezi 3 4 hujafua neti.
Haiwezekani. Kwanza hewa inakuwa nzito, hewa inakuwa nzito, na mwanadamu katika kulala lazima upate kupumua hewa ya nje iliyokuwa safi na ya ndani.
Ndio maana mafua hayaishi majumbani. Hewa safi, yes.
Sasa kama hutokuwa unaifanyia usafi kila baada ya wiki, wewe utakuwa ni mtihani.
Bwana Fundikira, neti na vifungo. Neti bwana ina vitanzi, neti hiyo neti unayojua wewe. Neti imechanika, neti hata mtu anashindwa kuchukua uzi akasema labda nishone.
Imefungwa.
Neti na matobo mpaka unafikiria tenga la nini? Tenga la nyanya au?
Ama ile ya kufugia vifaranga vya kuku ya nje ile.
Unajiuliza hii neti kweli au tenga la nyanya?
Maana ikishachakaa kiasi kile unakwenda kufugia vifaranga vya kuku nje. Lakini neti, ustaarabu wa neti unafua kila baada ya wiki.
Ndio.
Tena ukifua kwake, muda tulioingia studio hapa saizi ishakauka.
Ni raha, yani inakauka haraka sana.
Muda tulioingia studio saa 4 mpaka saizi ishakauka. Safi tu.
Tena bila hata kuianika kwenye jua. Ukianika tu ndani umefunga kamba, baada ya dakika 15 20 ishakauka yani.
Ndani tayari imeshakauka hivi. Watu wawe wasafi. Neti ndio usingizi wenyewe.
Jamani kabisa yani. Mimi bila neti siwezi kulala usingizi.
Neti ndio usingizi wenyewe. Sana
Mbu bwana mimi akija kwenye sikio sipati usingizi kabisa.
huwezi kulala, huwezi kulala
Kwa hiyo leo bwana kwenye urembo na utanashati bwana tumeangalia usafi wa neti zetu, faida za kutumia neti, lakini pia unaweza ukapata madhara bila kutumia neti, hususan watoto wetu wadogo umri 0 mpaka miaka 5.
wa neti bila kutumia neti ya kuumwa malaria. Watoto wadogo hawa malaria inaua 5 na kuendelea. Malaria inaua, na uuaji wa malaria ni wa papo kwa pale.
Haraka sana.
Mimi nikikamatwa malaria ya nguvu sasa hivi hapa lazima muhangaike kuliko maradhi mengine.
Au unatetema na kibaridi hiki, lakini unatetema.
Unatetema. Kwa hiyo ni haraka sana. Kwa hiyo tukitumia neti kwa viwango vilivyokubalika, zisiwe neti zile tu, maana kuna watu sasa tunalalia neti, watoto wa kiume mambo yanakuwa sio mambo, sasa zinakuwa mbovu. Sio kweli.
Sio hivyo wanadhana hiyo.
Dhana hiyo ilikuwepo kwetu Tabora kule. Mzee wa Kisukuma wa Kinyamwezi kumpelekea neti hataki.
Ehe.
Anaambia bwana umetupunguza kule sisi.
Hii
Inatuletea shida, nguvu za kiume tunakosa kwa sababu neti hizi zina dawa. Neti za dawa zile.
ni dhana potofu lakini.
Dhana potofu. Unaona sisi tulikuwa tutalii neti mambo mazuri.
Hii kwangu mpya leo hii.
Oho, ipo bibi.
Siyajui hayo.
Ipo shekhe. Watu wakagoma kulalia neti Tanga huko Hawakutaka kulalia neti hata kidogo sababu bwana mambo haya sasa zinakuwa mbovu.
Kweli.
Lakini Dr. Umi akawaambia Umi mwalimu ambia baba zangu haya mambo msiyalete hapa.
Umi mwalimu.
Utakayeumwa malaria ukija kwangu nakupa sindano bila kukurudisha nyumbani kwako za miezi 6 6 tu. Wazee wako na la. Kila nikienda miezi sindano miezi 6 ambayo dawa malaria miezi 6 hiyo. Ili kuepuka lalia neti.
Jamani.
Wako namna hiyo. Sasa watu sisi tukalalia neti bwana.
Mwingine akwambia bwana mimi nikilalia neti naona kama nataka kufa.
Hiyo ni dhana tu ambayo isiokuwapo.
Anaogopa kufa. Bwana mimi naona kama naogopa kufa.
Wewe kufa nani kakwambia ufi?
Neti.
Wewe utakufa tu.
Mwingine halali kabisa neti, nakwambia bwana mimi ukitaka tugombane mimi na wewe bwana, swala la kuweka neti.
Kwa sababu wewe unapolala umekufa na unapoamka umeamka. Unapolala mwanadamu umekufa, kwa sababu fikra zote Mwenyezi Mungu anaondosha. Viungo vyote ambavyo vinafanya kazi vyote vinazima. Huna hili wala lile, na unaona ulimwengu mwingine. Leo wewe uko hapa umelala Mtwara, unaiona Ifakara ile kule Malindi ya marehemu Mwalimu. Haya.
Haya bwana, tumezungumza sana kuhusiana na neti, si ndio eh?
Naam.